Haya, kwingineko ni kwamba maziko ya kijana Morris Mugo Njoka yalijawa na hisia kali za utepetevu wa maafisa wa polisi pamoja na msimamo wao wakati wananchi wanaandamana kwa ajili ya kutetea utendakazi bora serikalini. Viongozi kutoka hadhi mbalimbali walihudhuria hafla yake hapo Macheda, ambao waliomba haki dhidi ya kifo hicho ambacho kimewaghadhabisha wengi wakazi wa eneo hilo la Ishiara. Macheda anadaiwa alipigwa risasi alipokuwa akiandamana kulalamikia miundo mbinu duni ya hospitali ya Ishiara ya rufaa katika kaunti ya Embu, anavyoarifu mwanahabari wetu Ruga Ival.
Wakati wa kumpungia mkono wa buriani Macheda ulikuwa ni wakati mgumu, si kwa familia tu, bali hata kwa vijana waliokuwa marafiki wa karibu, walionakiri kwa huzuni jinsi Macheda aliaminia haja ya kupalilia uongozi ulio na mashiko kwa ajili ya kesho.
I will always remember you in the most modest way. You are different names for different people. Ewe, Morio, Mbere, just to mention a few of them. We will not rest. We will keep on fighting for you.
Wazazi wake vivyo hivyo ndimi zilibaki kimya kwa kutoamini yalomfika mwanao wiki moja iliyopita, ila viongozi wa kidini na washikadau wengine husika walohudhuria hawakusita kuwasemea yalokuwa nyoyoni zao, haki kwa mwanao aliyepata tu nafasi ya kuishi kwa miaka 27 duniani.
Alikuwa akitetea haki.
Hii shooting ya Ishiara sio ya kawaida, sio kawaida kabisa. Na nirudie, mwenye amelala hapa aliangaliana na mwenye alimpiga risasi na akamuuliza kwa jina lake, "Kwa nini mnatuua?"
Hafla yenyewe iliingia mchanga kama kitumbua wakati wa kusafirisha mwili wa marehemu hadi kaburini kutoka shule ya kiufundi Mtakatifu Augustine, vuta nikuvute ikishuhudiwa kati ya wafuasi wanaounga mkono semi za one term na two term, wabunge Gitonga Mukunji wa Manyatta na Leonard Wamuthende wa Mbeere Kaskazini, kaunti ya Embu. Gitonga Mukunji alipopata nafasi ya kuzungumza na wananchi katika eneo hilo la Ishiara, alipendekeza idara za ujasusi kupewa siku 14 kumwajibisha afisa wa polisi aliyefyatua risasi iliyomuua Macheda, huku akisuta baadhi ya viongozi Embu kwa kulaza damu kutetea haki za wanaodhulumiwa katika jamii, huku akimuumbua Waziri Geoffrey Ruku kwa kuahidi kuisaidia familia kifedha na kueleza kuwa maisha ya mtu hayafai kulinganishwa na vitu vya dunia.
So mzee, najua uko na mzigo, uko na uchungu, mama, uko na uchungu. Tutajaribu juu chini kuhakikisha ya kwamba hii familia, hiyo uchungu tumetuliza kidogo.
Ile pesa nasikia wana suggest sijui milioni 2. Hiyo kwa unyenyekevu, Bwana Senator, enda uambie Senate, hiyo hata sisi pale bunge tutakataa.
Hata nafasi za kazi haziwezi sema ati zimeponya kidonda ambayo imebaki hapa Ishiara. Hata kazi ya familia ama pesa haiwezi zuia tuseme ya kwamba Morris is a hero, na huyo kijana hatutawahi msahau. Na Mungu atujalie hata hii level 5 hospital tunaweza tubadilishe jina, tuite Morris na Munene na Kariuki Hospital Ishiara, ili tukumbukange huyu kijana alipigania haki.
Harufu ya wasiwasi inazidi kutokota miongoni mwa wakazi Ishiara. Vijana wawili walifariki kufuatia maandamano hayo kuhusu hospitali ya Ishiara, na makumi ya wengine wangali wanauguza majeraha hospitalini, wakiuguza majeraha ya kupigwa risasi miguuni. Ruga Ival, NTV.